Nzuri, kwema. Nikumisi udogo wangu. Nzuri za huko ulikokuwa. Niambie.
Najema sisi. Vipi jamani? Ah, niambieni lakini.
Poa.
Wazima? Njoo basi saizi yangu, njoo bwana wewe.
Mimi au
Njoo wewe. Ah.
mimi
Tangulia, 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 atangulie bwana.
Aya, nitakuja baadaye.
Mambo.
Poa, kwema.
Ah, kwema. Ah, leo unanionaje bwana?
Nakuonaje kivipi yani?
Kama mtu mwenye hela hivi au?
Anakuona kama unavyoonekana.
Ah, sawa. Mimi sister, kusema kweli yani. Nimekuelewa jinsi ulivyo yani. Yaani jinsi nikuangalia kwanza nilipokuwa napita zangu mimi hivi. Mlikuwa mnapita hivi. Kina nani wale? Umeona mpaka nikuchagua ujue una bahati sana kukutana na mimi. Maana mimi hapo mimi nimetoka zangu wapi? Huko mtaa wa pili huko. Umeona? Na mpaka sasa nakwambia hivi, mzee wangu
Hebu acha porojo sana, nenda kwenye point. Unasemaje?
Ah, basi kifupi. Biashara gani ni kuanzishia ambayo inaweza kufaa au ni biashara gani? Kama unataka duka labda kuuza sijui nini, yaani vitu vingi
Yaani pamoja na kwamba unazunguka bado utarudi pale pale. Hem, zungumza.
Basi kifupi ufanye hivi. Ongea vizuri, maana mimi kiingereza kidogo yani labda
Mfanya biashara.
sasa hizi mimi unakatika katika sasa hizi.
Simu kama hii. Umeme? Wewe mfanya biashara mkubwa
Ina maana sasa hii simu yangu kubwa nimeacha chaji bure. Sio unajua tena
na hauna hata generator. Vipi kuhusu sola?
Mashani. Karibu.
Hata simjui. Mi napita tu hapa na rafiki yangu amenisimamisha, anaanza kuongea ujinga wake.
Udogo. Unazungumza nini na mke wangu?
Sijazungumza chochote kile.
Mbona ana sauti?
Mwongo!
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi? Ah, jamani kweli mume wangu mwongo. Mimi nimeongea nini hapa? Jamani, mume wangu sio kweli.
No, sikiza kwanza wewe.
Huwezi kuwa sana ni mfanyabiashara. Mume wangu sio kweli, mimi sio kweli. Wewe kaka, sema ukweli.
Mbona hana sauti?
Ana sauti mwongo anaigiza.
Nakwenda nyumbani.
Wewe mwambie ukweli mume wangu. Unaniharibia ndoa yangu.
Udogo. Tunaondoka tunaenda ghetto wote.
Ah, bro, wewe naacha zako.